Wito umetolewa kwa wanasiasa nchini kukumbatia siasa za umoja na maendeleo kando na kuendeleza siasa za matusi na ukabila. Ni wosia wake katibu wa muungano wa COTU Francis Atwoli. Kulingana na Atwoli, machafuko yanayoshuhudiwa humu nchini yanatokana na hulka ya baadhi ya wanasiasa kupiga siasa za matusi ambazo zinachochea ghasia miongoni mwa Wakenya. Aidha, Atwoli ameitaka serikali tawala kukumbatia sera za kuwavutia watalii nchini ili kufufua sekta ya uchumi wa kigeni.
Right now, we have casualization in industries, we have piecemeal workers, we have casuals, no permanent jobs of which we are yearning for. Employers are in disarray, some thinking of reallocating. This will not be good for this country. I want to appeal to Kenyan politicians. Please try to come out with speeches that can attract investors, can attract tourists, can improve our tourism industry, and can give us more time to export and can make